Karibu mtazamaji tena siku nyingine, wakati mwingine na kukaribisha katika chaneli hii ili tupate kuweza kusemezana na kuweza kuelimishana, kunoana mtu na mwingine. Kama vile Biblia inavyosema ya kwamba chuma hunoa chuma, ndivyo mtu hunoavyo uso wa rafikie. Nasi hilo ndio jukumu letu katika chaneli hii. Tunanoana mtu na mwingine kutokana na maandishi mbalimbali ya vitabu vinavyosemekana kwamba ni vitakatifu, vinavyotumiwa na wapendwa wa madhehebu tofauti tofauti. Hii leo ningependa kwa ufupi tuweze kujadili jambo moja ambalo huenda hatutalipata katika Biblia ama katika vitabu vitakatifu. Lakini jambo hili tutalipata katika vitabu vya kihistoria na vitabu vingine vya dini. Sijui kama umewahi ona mtazamaji wangu kwamba kuna baadhi ya madhehebu na ni mengi tu ambao wakati wanapofikia katika ubatizo huwa wanamwagilia yule ambaye anabatizwa maji kwenye kichwa. Hawatampeleka mtoni au kwenye maji mengi ndiposa apate kuweza kuzamishwa ndani, lakini atamwagiliwa maji kwenye kichwa. Natumai umeiona na hata labda wewe pia labda ulifanyiwa hivyo. Katika channel hii sehemu tofauti tofauti tumefunza na tukathibitisha kutoka kwa maandiko ya kwamba ubatizo ni kupitia kwa maji mengi. Mtu anazamishwa ndani ya maji, apotelee ndani, kisha anatolewa ndani ya maji ambamo alikuwa amezamishwa ndani. Huo ndio ubatizo wa kweli. Lakini kwa wale wanaomwagiwa maji kwenye vichwa ama vipaji vya uso zao, huenda mkawa mnauliza jambo hili lilitoka wapi? Na kwa vile jambo hilo halipatikani katika Biblia takatifu, hauwezi ukalipata katika kitabu kitakatifu Biblia, basi itabidi tuangalie jambo hilo katika vitabu tofauti tofauti. Jambo hili kwa Kiingereza inaitwa affusion. Jina hilo nimeliweka pale chini, affusion. Na inasemekana kwamba neno hili affusion ambalo ni neno la Kiingereza limetoka katika neno la Kilatini ambalo linatajwa affusio. Affusio nimeliweka pale chini, ambayo inamaanisha kumwagilia. Kumwagilia. So affusion ni wakati mtu anapomwagiliwa maji kwenye kichwa na inasemekana kwamba mtu huyo amebatizwa. Jambo hili ingawaje liko na umaarufu sana katika ulimwengu wa kidini, hasa katika karne hii yetu, ni ukweli kwamba jambo hilo halipatikani katika maandiko matakatifu. Katika maandiko matakatifu imetajwa na imeonyeshwa kwamba ubatizo ni kuzamishwa ndani ya maji na utolewe ndani ya maji tena. Hiyo ndiyo inaitwa ubatizo. Hivyo ndivyo kanisa la mitume lilikuwa linabatiza watu. Na hata ukisoma katika kitabu cha Yohana 3 mstari wa 23, utasikia kwamba Yohana alikuwa anabatiza mahali kunaitwa Ainoni karibu na Salemu, kwa sababu kule kulikuwa na maji tele. Kwa hivyo Yohana ndiposa abatize, alikuwa anatafuta mahali ambapo kuna maji tele ili apate kuweza kubatizwa. Kulifanyika namna gani ndiposa wanadamu ama madhehebu mengi tu yakaanza kutumia mbinu ya affusion ya kumwagia anayetaka kubatizwa maji kwenye kichwa? Kutokana na historia, historia huwa inaonyesha ya kwamba kuna mwanahistoria ambaye alikuwa ameaminika na alikuwa ameheshimika sana. Alikuwa anaitwa Novatian. Novatian kuna wakati moja alipatwa na magonjwa, na magonjwa hayo yakamfanya akalazwa, na ikaaminika ya kwamba huenda hata amka kutoka katika kitanda hicho ambacho alikuwa amelazwa. Katika mwaka wa 251 baada ya Mwokozi, huyu Novatian akiwa katika hali hiyo akawa na wasiwasi ya kwamba huenda akafa bila kufanyiwa ubatizo. Kwa hivyo jambo lenye lilifanyika, papa aliyekuwa akitawala wakati huo, Pope Cornelius, ndiye aliyeandika barua akaruhusu ya kwamba huyu Novatian aweze kubatizwa kwa kumwagiwa maji kwenye kichwa, maana alikuwa mgonjwa mahututi akiwa kitandani. Kwa hivyo Novatian akawa mtu wa kwanza ambaye alibatizwa kwa kumwagiwa maji kwenye kichwa. Kuna baadhi ya watu ambao huwa wanapotoza historia kwa kusema kwamba Constantine, mfalme Constantine ndiye aliyekuwa wa kwanza kubatizwa kwa kumwagiwa maji kichwani mwaka wa 312 baada ya Mwokozi. Kumbuka hapa tuko tunaongea kuhusu mwaka wa 251. Kwa hivyo tuko tunaongea miaka karibu 70 kitu, karibu 71 kabla Constantine apigane vile vita ambavyo vinajulikana kama vita vya daraja la Milvian, Milvian Bridge, ambapo aliweza kumshinda adui wake na akachukua uongozi katika himaya ya Kirumi. Mwaka wa 251 Novatian anabatizwa ama anamwagiwa maji kichwani kwa vile alikuwa mgonjwa mahututi akiwa kitandani, na ikasemekana kwamba amebatizwa kwa idhini na amri ya Pope Cornelius. Jambo hilo halikuendelea sana, bali ilipofikia mwaka wa 753 baada ya Mwokozi, kuna pope mwingine ambaye alikuwa anaitwa Pope Stephen wa pili. Huyo Pope Stephen wa pili aliweza kuongea pamoja na makasisi wengine ikiwa wataruhusu watu waweze kubatizwa kupitia kwa hiyo mbinu ya kumwagiwa maji kichwani ama itakuwa namna gani. Basi walipohojiana wakakubaliana kwamba waruhusu jambo hilo lifanyike kwa wale tu ambao wako na wakati kusipoweza kuepukika. Ikiwa kuna sababu isiyoweza kuepukika, basi yule ambaye anataka kubatizwa amwagiwe maji kichwani. Sababu hizi ambazo hazingeweza kuepukika, walikuwa wanasema ikiwa mtu ni mgonjwa zaidi na amelazwa kitandani, yu katika hali mahututi, hawezi akaamka kutoka katika kitanda hicho, basi huyo aruhusiwe kubatizwa kwa kumwagiwa maji kichwani. Sababu ya pili ilikuwa ni kwamba ikiwa mtu ako mahali jangwani, mahali ambapo maji hayawezi yakapatikana, na mtu huyo anahitaji ubatizo na kuna maji kidogo, hata ikiwa ni kwa kikombe, basi mtu huyo abatizwe kwa kumwagiwa maji hayo kichwani. Jambo lingine ambalo waliruhusu ni kwamba kwa watoto wachanga, maana mtoto mchanga akizamishwa ndani ya maji huenda asiamke tena, maana bado system zake za mwili za kupumua zingali changa. Kwa hivyo akizamishwa ndani ya maji huenda akafa. So akasema watoto wachanga nao waruhusiwe kubatizwa kwa kumwagiwa maji kichwani. Hiyo ni mwaka wa 553 baada ya Mwokozi, ambapo Pope Stephen wa pili akiwa pamoja na makasisi wengine wakiwa katika mkutano wakaamua hivyo. Kwa hivyo kanisa liliendelea kubatiza watu kwa kuzamisha, lakini wale ambao walikuwa kwa sababu zisizoweza kuepukika, zile ambazo nimetaja pale juu, wao walikuwa wanamwagiwa maji kwenye kichwa na inasemekana kwamba wamebatizwa. Katika mwaka wa 1311 baada ya Mwokozi, 1311 baada ya Mwokozi, kulikuwa na archbishop mwingine wa kanisa Katoliki la Kirumi la Katoliki. Huyu archbishop alikuwa Reinaldus. Reinaldus aliwaongoza makasisi wengine ama bishops wengine watano pamoja na wengine makasisi wa chini sita, wakawa na kikao ambacho kilikuwa kinajulikana kwamba kikao cha Ravenna, the Council of Ravenna, ambayo ilifanyika katika mji wa Ravenna kule nchini Italia. Hawa wakati walipokaa, kumbuka ni Archbishop Reinoldus akiwa pamoja na mabishops watano, akiwa pamoja na proctors sita au ni makasisi wasaidizi sita. Kwa hivyo walikuwa kikundi cha watu karibu 12.
Kikundi cha watu 12 kikakaa mwaka wa 1311 baada ya Mwokozi kule Ravenna katika kikao kilichoitwa Council of Ravenna, na wakaamua, wakadecide wote kwa pamoja ya kwamba ubatizo uwe kwa kumwagiwa maji kichwani. Hao ndio walioamua kwa pamoja ya kwamba waanze ubatizo kwa kumwagiwa maji kichwani. Sasa wakaondoa zile sababu ambazo zilikuwa zimepeanwa pale mbele na Pope Stephen mwaka wa 753. Habari hii unaweza ukaipata katika kitabu ambacho kinaitwa Our Faith and Facts, ambacho ni kitabu kinaelezea imani ya kanisa Katoliki. Katika ukurasa wa 399 utapata habari hiyo. Kufikia mwaka wa 1643 baada ya Mwokozi, tayari ubatizo kanisa Katoliki lilikuwa limechukua njia hiyo ya ubatizo, njia ya affusion ya kumwagiwa maji kichwani. Wakati huo ndio kulianza mambo ambayo yanaitwa Reformation. Ikiwa umewahi soma ama umewahi sikiza historia za kanisa, bila shaka umesikia historia ya mtu ambaye alikuwa anaitwa Martin Luther. Martin Luther alikuwa kasisi wa Katoliki, lakini akatoka wakati alipoona kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo hayakuwa yanaenenda kulingana na Biblia. Alitoka katika kanisa la Katoliki na akaandika mambo 99 ambayo alikuwa anasema Katoliki wameenda kinyume chayo. Moja kati ya mambo ambayo Martin Luther aliandika mwaka huu wa 1643 AD ni kwamba ubatizo unafaa ukue kwa maji mengi, lakini sio kwa kumwagiwa maji kwenye kichwa. Wengi kati ya reformers, hata kina John Calvin na wengine pia nao walikuwa wanasisitiza ya kwamba ndiposa mtu asemekane kwamba amebatizwa lazima azamishwe kwenye maji mengi kulingana na vile Biblia inavyofunza. Cha kushangaza ni kwamba hata baada ya reformers kuteta hivyo na kusema hivyo, kanisa Katoliki imeendelea miaka hii yote ikibatiza watu kwa kuwamwagia maji vichwani. Hawana shida na hilo, wamelipokea katika mafundisho yao ama katekizimu yao. Kanisa Katoliki jambo hilo wanalipokea, hawana shida nalo. Lakini jambo lililoko shida ni kwamba baadhi ya makanisa ama makanisa mengi tu ya Kiprotestanti ambayo yalianza kwa sababu ya Reformation ya Martin Luther, nao wamepokea jambo hilo la kumwagiwa maji kwenye kichwa. Mfano mzuri ni kanisa la Kianglikana. Ukiangalia katika kitabu hiki kinaitwa Kitabu Kipya cha Ibada. Kitabu hiki Kipya cha Ibada, kikiangalia ni kitabu ambacho kimetafsiriwa na kanisa la Kianglikana. Ukisoma hapa hivi kitabu hiki chenyewe, ukisoma katika ukurasa wa, acha nikuambie ni ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 87 kuna maelezo haya, imani namba 20 ambayo inahusu ubatizo. Inasema watakaobatizwa walete kwa kasisi ili wabatizwe. Kisha kasisi anasema mpe jina mtu huyu, jina linatajwa. Kasisi amzamishe mtu huyu ndani ya maji au amwagie maji kichwani akisema jina, namuita jina ambalo alipewa, na kubatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hivyo unaona hata kanisa la Kianglikana hata baada ya Reformation kufanyika bado walirudi katika ule mtindo ambao ulianzishwa mwaka wa 251 ya kwamba wanadamu ama watu wanaweza wakabatizwa kwa kumwagiwa maji kichwani. Lakini ukweli ni kwamba jambo hilo katika Biblia halipo. Linapatikana tu katika vitabu kama hivi vya madhehebu mbalimbali na pia katika vitabu za historia. Bali katika Biblia ubatizo ni kwa kuzikwa ndani ya maji mengi na kutolewa ndani ya maji mengi, sio kwa kumwagiwa maji kwenye kichwa. Mpendwa, natumai umejifunza jambo ambalo labda haukuwa unajua, ulikuwa unajaribu kutafakari ubatizo huu wa kumwagiwa maji ulianzia wapi, lakini tumeweza kujifunza na tumeweza kujua. Kama uko na maoni ama swali, Yaweke kwenye chat box. Na kama hauja subscribe, tafadhali chukua dakika yako moja ufinye hiyo subscription button. Na kutakia mema hadi tutakapoonana tena. Bye bye.